Karibu tena mtazamaji kwenye sehemu ya tatu ya yanayojiri na sehemu ya pili ya mjadala kuhusiana na maswala yanayohusu lishe bora haswa kwa wanafunzi wa shule za kibinafsi katika mitaa ya mabanda. Kabla ya kuchukua pumziko, tuko bado naye Mary Rosebella na Daktari Susan. Nilikuwa nimeuliza swali kuhusiana na dalili zipi ambazo mlezi, mwalimu, hata mzazi ataziona kwa mtoto ajua kwamba hapa kuna tatizo, na tatizo ni kutokana na ukosefu wa lishe bora.
Asante Agnes. Tena kulingana na dalili ambazo unaweza ona kwa mtoto, unaangalia mtoto na unaona mtoto huyu akui. Wazazi tunahimiza msiseme huyu amefanana na nyanya ama babu aliyetoka pande ile ni mfupi, kwa hivyo huyu anaweza kuwa mbirikimo.
Ama babu wa miaka
Lazima uzingatie pia kuangalia afya yake ya mwili, as in ngozi yake iko vipi. Ukipata mtoto ambaye yuko na malnutrition kama utapiamlo, unapata mtoto ngozi yake iko kidogo iko na rash kidogo, anakaa ni kama ina upele, alafu ni kama ina what do you call wrinkles, ni kama iko na imekunjana.
Ako na upele upele, imekunjana.
So ukiangalia pia katika mkono, what we call MUAC, the mid upper arm circumference, hapa hivi ambapo pako juu katika kutoka hapa kwa elbow kwenda kwa mabega, unapima circumference ya mtoto. Chini wa kiume wanakuaga na chini ya 21.
Apime sasa na nini?
Apime na tape measure.
Na kama hana
Kama hana tape measure, sasa atachukua vidole vyake vya mkono wa kulia na mkono wa kushoto, ashike mtoto aangalie. Hata yeye akiwa mtoto katika miaka 6 hadi 10, unakuta mtoto ukiweza kushika hivi peke yake, unajua mtoto wako chini ya uzito. Ukiweza kuweka na vidole viwili, hii yote ishike kama mkono huu wa kulia na mkono wa kushoto isikutane, unajua mtoto wako amepita uzito, ako katika ile tunaita obesity ama overweight. So katika lishe hii ya kutazama, unapata watoto wengi wako stunting, hiyo kutokukua. Mtoto ni mfupi, unasema haezi, na ikishapita 6, miaka 6
Miaka 6 sasa, huyo ni mtoto sana sana wako grade ya kwanza.
wako grade ya kwanza. Ikishapita hiyo inakuanga changamoto ngumu sana kujaribu kupatia mtoto proper balanced diet, nutrition ndio aweze kukua. Kwa hivyo tunahimiza wazazi, ukiwa nyumbani, tazama mtoto kimo chake. Hata katika hospitali ukienda unaangalia height, kimo, unaangalia height, unaangalia weight, na pia unatazama pia mwili wake vile ulivyo, na utapata mtoto mwenye amedhoofika, utamuona bila hata kuulizwa. Na wazazi wengi wanapenda kuficha watoto ambao wako katika chini ya kimo, ambayo pia wanakaa ni kama akiangalia anasema huyu maybe jirani yangu alimroga. Sasa tusiseme kuhusiana na kuroga, iko watoto wengi wanaumia kwa sababu ya kutokupata lishe bora. Na tunahimiza wengi wajitokeze waje wapate lishe bora katika shule hizi za Mukuru. Watoto wanaangazia shule 4, lakini katika hizo shule 4 tunapata zinajaa watoto kwa sababu ya hili lishe. Na wazazi wengi wanataka kuleta watoto katika kutumia shilingi 20 hadi shilingi 30, unakuta hiyo mzazi pia saa ingine hawezi kupata. So katika hii organization ambayo tumekuja pamoja na tunasisitiza, tunataka mtoto kimo cha chini, ile shilingi ya chini kabisa anaweza kutoa ni shilingi 1 ama shilingi 5 katika mtoto kwa kila siku.
Kwa kila siku.
Sasa hata wewe ukiwa kama wewe Agnes, naweza kuja kwako nikwambie Agnes, nilishie mtoto katika ino shule. Utaweza kuniambia kwa mwezi, kwa mwaka ni pesa ngapi? Unakuta ni 2000 tu. Sasa 2000 tunaweza kwa kukosa kulisha mtoto, na tukimlisha tunaona vile alikuwa analala kwa darasa, akipata lishe hana njaa, mtoto anaweza kufanya vizuri. Kwa hivyo tuliangazia pia utafiti, tunakuta watoto wanafanya vizuri sana kwa mtihani. So katika mwili unaangalia ako na pele, ako na ngozi ambayo imekunjana, urefu wake unaona katika kila mwaka kuna idadi ya kimo mtoto vile anavyokuwa. Hata ukizaa mtoto si unampelekaga kwa ile weighing scale. Ukimpeleka katika chanjo unapata mtoto anapimwa mpaka kichwa, circumference ya kichwa, unakuta mkono ameangaliwa, miguu ameangaliwa. So lazima tusisitize kuwa watoto waweze kupitia hizi We have to sensitize the parents as well.
Na pia tutakuwa tunazungumzia kwa sababu hawa watoto wako shuleni kwa muda na kisha kuna wakati wa likizo, kama wakati wa likizo ndefu ya mwezi Desemba, Novemba, Desemba. Wakati huo sasa, hizi hatua ili kuendeleza na kuhakikisha kwamba mtoto hajarejea nyuma, ni nini ambacho kinafanywa? Lakini kabla ya hilo, kuna swala ambalo umelitaja, unyanyapaa. Wazazi walio na watoto ambao wamedhoofika wanawaficha. Ningetaka pia Rosbella uzungumzie na hilo na jinsi mashirika kama haya yanasaidia kumnusuru yule mtoto, kwa sababu kadri anavyoendelea kufichwa ananyimwa haki yake ya kupata lishe bora, ananyimwa haki yake ya kupata huduma za matibabu na pamoja na haki yake ya kwenda shuleni. Hali ikoje?
Kwa kweli jambo la unyanyapaa linaweza kuathiri sana mambo kulingana na kuendelea ama hali ya afya ya watoto. Manake wakati ule kama mzazi anapona mtoto wake haendelei vizuri, na kwa sababu ya ile kuogopa kukaripiwa na labda wahudumu katika afya ama wenzake, unapata mara mingi amemficha yule mtoto pale nyumbani. Na hivyo basi hali ya mtoto badala ya kuendelea iki improve inaendelea kuwa mbaya. Kwa shirika hili ama kulingana na ile kazi ambayo tunafanya katika hii mitaa ya mabanda, inakuwa jambo la muhimu kabisa kwetu kutofanya kazi peke yetu. Manake utapata wakati ambapo tunaanzisha miradi kama hii, hatufanyi kazi peke yetu. Tunafanya kazi pamoja na wale wanaitwa community health volunteers, wale wanaishi katika hii mitaa, huko ni kwao, wanaelewa mitaa zaidi ya ile kazi ambayo sisi tunafanya. Na kwa hivyo kwa ushirikiano pamoja na hawa community health volunteers na wale wenzao wa sub county, tunaweza si nafasi yetu ama si nafasi yetu kuweza kuwaondoa hawa watoto, manake watoto, mambo ya watoto yana sheria zake na kuna jinsi ambavyo inafaa lazima zifuatwe.
Na ni lazima zifuatwe.
Kwa hivyo njia bora kabisa inakuwa kushirikiana na wa community health volunteers ili community health volunteers waweze kuenda katika hizi nyumba, waweze kuleta yule mama karibu kwa minajili ya kuweza kuokoa huyu mtoto. Kwa hivyo kuna umuhimu sana kwa nafasi ambazo community health volunteers wanacheza katika mitaa na vile vile hata wale administrators kwenye community. Na hii yote inaweza kutusaidia kuhakikisha kwamba watoto wetu wanakuwa kwa njia ambayo inastahili na wanazidi kuendelea vizuri.
Asante sana. Kabla hajazungumza nilikuwa nimekuuliza swali uweze kuchangia, kwa sababu maswala ni mengi yanayohusu lishe bora, yanayohusu swala zima la watoto kuathirika hata kiafya, na pia kwa sababu jinsi anavyoathirika akiwa mdogo inamwathiri pia katika ukuaji wake, hata ikifika ni msichana wakati wa kipindi chake cha muda wa hedhi kitakapotimia, unapata kwamba hali hiyo imeathirika, hakui kama jinsi mtoto anayepata lishe bora anavyoendelea. Wakiwa nyumbani wakati wa likizo inakuwaje sasa? Ndizo zile hatua ambazo zilikuwa amepiga, amesonga mbele akiwa shuleni, hazirudi nyuma. Inakuwaje sasa? Anafuatiliwa vipi? Mmoja wenu anaweza changia, anafuatiliwa vipi wakati wa likizo akiwa nyumbani? Ama sasa mnawaachilia wakirudi shuleni, sasa mnaanzia hatua ya kwanza tena?
Vile tungesema nikikujibu hiyo swala hilo ni kwa sababu katika tunatumia pia kusaidiana na walimu. Walimu wanajua mahali watoto hawa katika shule za mabanda mahali wanakaa. Sana sana unapata ni shule ziko katika mtaa, eneo ambalo mwalimu pia anaweza kuhusisha mzazi. Ukiona mtoto amekuja kwa shule na tumejaribu, tumempatia lishe bora, ametoka katika utapiamlo katika kiwango cha chini, tunaanza kuona hali yake inaanza kuimarika. Tunafuatilia na mwalimu kujihusisha naye, kujaribu kueleleza ama kupeleleza kama mtoto huyu anapata lishe bora nyumbani. Lakini utakuta changamoto nyingi ni kwa sababu wazazi hawa hawana hiyo hela ya kupatia watoto ile lishe ambayo wanapata shule. Sasa ndio maana tunasema ikifikia idadi kama hii, tunajaribu kuona ni vipi tutaweza kusaidiana kama kinchi, kama kishirika, kama community researchers, vile Rosabella amesema, tuweze kufikia mji ambayo tunajua watoto wale ambao walikuja wakiwa Chini ya kiwango vile kimo ama utapiamlo ambaye umedhoofika sana, na wamefika shule muhula wa kwanza wameimarika, lakini wakikuja kwa muhula wa pili tunaona tena wameteremka chini. So it's hard, as in ni ngumu kidogo, lakini hakuna kitu ambacho hakiwezi kufanyika. So that is mikakati ambayo tunajaribu kuweka pamoja, ni kuwa walimu wajaribu kuja pamoja katika ile community development ambayo wanaweza kusaidiana pia na wazazi. Ukiona mzazi, tunaongelesha wazazi, ikiwa hauwezi tuambie, ama sema, ama ambia mwalimu, mwalimu atasema jiseme, fungua roho useme hii sitaweza, na akikuja nyumbani nitashindwa kumpatia lishe.
Funguka, jiseme, usione haya.
So mtu kama huyo tunajaribu kuangalia pia katika serikali. Wakati tulikuwa kuna devolution ambaye ile special program I remember in 2007, na tulikuwa tunaweza kupatiana chakula kama mahindi, kama maharagwe, kama mchele. Iko chakula ile ambayo serikali inapeana, tunaweza kuchukua na tunaweza kugawanya kwa miji. So hii ambayo tumeanza ni sasa ya lishe, lakini tutaenda tuwasiliane na serikali waweze kutupatia lishe hizi, tukaweze kufuatilia huyo mtoto, na utapata mtoto huyo ana perform very well in class. So hatuwezi achilia mtoto arudi nyuma.
Kwa sababu tukiangalia swala zima la mpango wa lishe shuleni halijaanza sasa.
Ndio.
Wakati wa hayati Rais Daniel Arap Moi, maziwa ya Nyayo yalianzia, iwapo sijakosea, mpango huu ulianzia mwaka 1979.
Arap Moi. Yeah.
79.
Na ukakuja kutamatika miaka ya 80, sio? Sasa hukufikia mwaka ilikuwa mwaka 2000
Miaka 2000.
90.
90 hapa, 2000 haikufika.
99, 99, 90 na 99.
2000 haikufika. Tulikuwa tunafurahia maziwa ya Nyayo. Sijui kama nyinyi mlikuwa maziwa ya Nyayo.
Twayanywa kabisa. Tulikunywa.
Tulinywa maziwa ya Nyayo sisi.
Tuliyanywa.
Mbona huyu mtoto aliye katika shule za kibinafsi, sio tu katika Nairobi peke yake, mbali katika kaunti karibu zote, huyu mtoto mbona serikali ni kama kidogo inaonekana haijampa pia kipaumbele kama jinsi inavyo mshughulikia huyu mtoto aliye katika shule za umma? Tatizo liko wapi? Ni uwezo hatuna, ni mapuuza, ama tunasema kwamba wale walio katika shule za kibinafsi wazazi wamejiweza? Tatizo liko wapi? Sijui tuanzie na Mary, kwa sababu huyu mtoto aliye katika shule ya mabanda, shule ya kibinafsi, shule ya umma ni Mkenya na anahitaji kupewa haki yake.
Ni Mkenya.
Tatizo liko wapi?
Nadhani serikali haijaweza first kuangazia hizi shule. Hizi shule, na sitaki kuziita shule za kibinafsi ambazo ni private. Ningependa kuangazia shule ambazo zinaitwa za APBET, informal schools, kwa sababu hizo ndizo nyingi katika informal settlements.
Zimeathirika.
Na APBET, Alternative Provision of Basic Education and Training. Nadhani serikali inafaa kuchukua nafasi hata kuelewa hizi shule, kwa sababu ukiangalia uone ndizo zinazochukua watoto wengi katika mitaa ya mabanda. Ni kumaanisha kuna nafasi ambazo zina ofa, na ni kwa nini labda watu wengi, hata kama serikali inapea shule za umma kipaumbele, ni kumaanisha kuna challenge iko pale ya wazazi wote kutopeleka, kwa sababu ukiangalia watoto hawa wote hawawezi kutoshea katika shule sita. So ni kuomba serikali ichukue nafasi pia ya kuelewa hizi shule na kuelewa changamoto, na changamoto moja kubwa ni hiyo ya lishe, kwa sababu hawa watoto wote, na unavyosema Agnes, kila mtoto ako na haki ya lishe, lakini ni kuomba serikali, labda kuna watoto ambao labda hata hitaji yao ni zaidi, na hawa ni watoto ambao wanaenda hizi shule kwa sababu wanatoka katika very vulnerable families, families ambazo kuweka chakula, unajua wakati unafanya priority, unajua labda hawana hata hiyo pesa ya kuprioritize chakula. Na venye ulikuwa umeuliza, ukiangalia mtoto ambaye anaenda shule most of the time ana spend katika shule, hata si nyumbani. Ni kumaanisha kama kuna mpango wa kumpa lishe bora, then inakuwa even vizuri zaidi ile ikuwe katika shule, kwa sababu pale ndipo ana spend masaa mingi zaidi. So na kwa sababu pia kuna hizi kesi za malnutrition, najua pia serikali iko na mradi labda kupitia shirika kama NACONEK ambao wana provide school meals kwa njia tofauti tofauti Kwa maeneo ambayo yana suffer vulnerability. Ni kuuliza kwa nini maeneo kama Mukuru, kama Mathare, hizi mitaa za mabanda, kwa nini hatuoni zile intervention kama za NACONEK zikiwa katika hizi shule? Na si kusema tu vulnerable communities, ni zile za arid na semi arid areas. Hizo miradi pia zije katika hizi mtaa, tukiungana sisi wote, lakini serikali ichukue kipaumbele, nadhani watoto watapata lishe bora shuleni hata kuliko kwenye familia. Lakini pia familia ni ku create awareness na kuambia wazazi pia, na ndio unaona tunajaribu, hatusemi nyama, kwa sababu kusema nyama already watu wanafikiria siwezi.
Vyakula kuna aina tofauti, vikiwa na madini sawa.
Kuna aina tofauti na ni bora.
Asante sana daktari, pia ningetaka uzungumzie hilo. Mbona serikali bado haijazipa ama hizi shule ama hawa wanafunzi kipaumbele?
Kipaumbele.
Hatuna uwezo, ni kutojua, ni mapuuza? Tatizo haswa liko wapi?
Asante Agnes, siwezi sema kupuuza, manake serikali yetu tunaielewa. Acha niwe niko sawa kidogo. Ningesema serikali wakati vile umesema vizuri mwaka wa 1970 wakati wa Nyayo, maziwa ya Nyayo ambaye tulikunywa sisi, kama mimi ambaye niliyesoma katika shule hizo za binafsi, hizo za private, tulikunywa maziwa ya Nyayo.
1979.
Na kulingana na wakati huu ambaye nikiangalia hivi sasa, kulikuwa na mradi hata wakati wa Mwai Kibaki alivyoingia, kulikuwa na hiyo special program. Na nikaona kuwa wakati tulivyopata ile mkasa wa post election violence, hiyo chakula kutoka kwa Special Ministry of Special Program ilipelekwa kila kijiji ambacho kilicho adhirika. So si ati serikali haiwezi ama serikali haina fedha ya kuangalia watoto kama hao, manake leo mtoto huyu ndio yule kesho atakuja kupiga kura. Usipomwangalia sasa, ukingojea amalize shule, utapata kura wapi?
Hutapata kura kesho.
Maanake atakuwa hali yake imedhoofika na atakuwa hawezi hata pia kujisimamisha vizuri. So tunasema ya kwamba serikali iko na fedha, ni vile tu hawajaipatia kipaumbele vile ulivyosema ya kwamba wazingatie masilahi ya mtoto huyu ambayo hana uwezo wa kupata lishe bora. Na wakiweza hata kukuja na kaunti ya Nairobi imekuja na dishi na kaunti. Na hiyo dishi na kaunti tukiangalia inapatiana shule za umma. Je, hizi shule ambazo si za rasmi, ambazo ndizo nyingi katika 10,000 na 33,000, ninasisitiza ninasema ya kwamba gavana kaunti wa Nairobi jihusishe na hata watoto ambao hawako katika shule za umma. Maanake hizi shule za umma sio nyingi. Kwa hivyo watoto wale ambao wako nje watakuwa ni wengi wamepoteza. Tukisema tufunge shule za rasmi ambazo si za rasmi, watoto hao wataenda shule wapi?
Kwa sababu hata wanaenda kule kwa sababu hakuna shule za umma katika mitaa yao.
Hakuna nafasi huku. Ukiangalia katika shule ya umma, hata tukisema mfano kama Kilimani Primary, mtoto katika darasa iko watoto 50. Mtoto 50 ukitoa sasa yule katika shule ambazo si za rasmi, utamweka wapi katika kiti? Watatoshea vipi? Itakuwa kwa bit of msongamano katika darasa. Na watoto wakiwa wengi pia inakuwa ni ngumu pia kuwapatia ile masomo ambayo yanavyotakikana na walimu. So tukisema ya kwamba serikali izingatie lishe bora, wanaweza. Chakula zimejaa, hizi magunia za michele, wali, magunia ya maharagwe. Wakisema kila shule iwe ni ya umma, iwe si za rasmi, kila mwezi ipatiwe nafasi ya kupata hizi. Na tukaweza kuketi na Ministry of Education wakati mmoja katika shirika hili, tukasema, tukawaeleza kuhusu shule ambazo si za rasmi. Wakasema unajua ubaya wa hizi shule Susan, tukishamaliza kuwapatia pesa ama chakula wanazifunga. Lakini tukasema angalia zile ambazo hazina watoto watano. Angalia zile shule ambazo ziko ambazo si za rasmi ziko na watoto tuseme ukiangalia 1000 katika 1000 kutoka primary kindergarten hadi class 8, because iko watoto wa shule ambazo si za rasmi wakifika darasa la 7 kabla hii ya CBC walikuwa wanaenda kutafuta kufanya mtihani darasa la 8. Sasa unaona, alafu wakifika huko wananyimwa nafasi ya kufanya huo mtihani. Mtoto huyu ataenda wapi isipokuwa sasa kukutana na wewe kwa barabara kukupokonya kibeti? Maanake hujampatia nafasi ya kupata elimu. Sasa ukimnyima elimu unaleta insecurity. Kwa hivyo tukisaidiana, hata tukiweza kuhimiza serikali, jamani, husisha watoto wapate lishe bora, wapate elimu.
It is one way of actually dealing with insecurity in our country.
Asante sana kwa hilo, bila shaka umezungumzia vizuri swala hilo. Sasa tukimalizia, Rosbella, ningetaka pia uzungumzie athari za hawa watoto haswa kwenye hiyo mitaa ya mabanda kupewa chakula ambacho kinatengenezewa kwenye viwanda pamoja na chakula cha mitaani, kwa sababu hicho ndicho ambacho kinapatikana kwa urahisi na kwa bei ya chini. Athari kwa wapi kwa huyu mtoto?
Kwanza kabisa ningependa kuangazia kwa utafiti wetu uliweza kuonyesha kwa sababu ya jinsi ama hali gharama ya hali ya maisha ilivyopanda, utapata wazazi wengi juu ya mapato kidogo, unapata inakuwa rahisi kwao kwenda pale nje ya nyumba yao, utapata chakula kinauzwa, kile chakula ambacho kinapikwa na street vendors, na bei ya hicho chakula kwa kawaida ni rahisi. Kwa mfano atanunua chips kwa shilingi 10. Ukiangalia kama ni chakula ambacho kinafaa kuwa na lishe bora, na hicho chakula iwapo ataweza kukitayarisha nyumbani kitamgharimu kama shilingi 100 ama zaidi kutengeneza chakula hiyo. So akifanya hesabu yake ya haraka anaona ni rahisi nikinunulia huyu mtoto zile chips za shilingi 10 atakuwa ameshiba na nitakuwa nimepunguza gharama ya jinsi ambavyo ninafanya nini, ninatumia pale nyumbani. Lakini athari ni kuwa hizi chakula ambazo zinapikwa pale nje, kwanza hali ya ile upishi pale wakati mwingi si hali safi sana. Unakuta huyu mtoto anakuwa na changamoto, ama ile chakula ambayo imepikwa pale amepewa aweze kukitumia, inakuwa chakula kinamwathiri. Kwa nini? Chakula chenyewe kina mafuta mengi, chakula, thamani ya hicho chakula si kizuri sana. Kwa hivyo ina affect jinsi gani huyo mtoto anaendelea.
Kwa sababu hata mazingira ya kukitayarisha kile chakula,
Hata mazingira ya ambayo chakula imetayarishwa si mazingira mazuri. Wakati mwingi utapata katika mabanda yetu siwa ama yale bomba la maji taka limepita hapo nje, na hapo ndipo chakula kinatengenezwa.
moshi, vumbi.
Moshi, vumbi, yote inaenda kwenye ile chakula. Na hii inaathiri mtoto si kwa madini peke yake yale na thamani ya chakula yenye anapata, but hata kwa afya ya kawaida. Kwa hivyo ni muhimu kwa wazazi kuelewa thamani ya kuwa lishe bora si bora chakula, bali inaangazia kiasi cha chakula na kuhakikisha kwamba chakula anachopeana mtoto kina thamani ya wanga, kina thamani ya protini na pia kina thamani ya vitamini, kwa minajili ya kuhakikisha kwamba huyu mtoto anamjenga ama anamkimu awe na maisha mazuri ya baadaye.
Kwa sababu chakula bora kinasaidia kinga ya mwili ya huyo mtoto.
Kinga ya mwili.
Bila shaka Mary, Rosbella na Daktari Susan mmekuwa wazungumzaji wazuri, na kufikia hapo mtazamaji, tunatamatisha mazungumzo yetu hii leo, na kufikia hapo mtazamaji, nachukua pumziko fupi mno. Nitakaporejea kwenye sehemu ya 4 sasa nitakuwa ninaangazia taarifa kutoka maeneo tofauti humu nchini.